Wantemwa. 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 Atemwa leti ng'ombe.
Kwa fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukutanisha hapa sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya tukio hili zuri sana. Lakini pili, niendelee kuwashukuru sana sana wanambozi kwa ujumla kwa jinsi ambavyo mnaendelea kujitoa katika kuhakikisha tunajiletea maendeleo yetu sisi wenyewe, lakini na maendeleo ya wilaya na taifa kwa ujumla. Hivi karibuni nakumbuka pia tumekuwa na Mwenge wa Uhuru. Niwashukuru sana kupitia platform hii wananchi wa wilaya ya Mbozi kwa kujitokeza kwa wingi sana katika kusherekea Mwenge wetu wa Uhuru ambao ulipitisha miradi mizuri ambayo imeweza kufanywa na kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita iliyoletwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jipigieni makofi tafadhali. Lakini leo tumekutanishwa hapa na jambo hili ambalo kila mmoja ana taarifa nalo. Nipongeze serikali pia kwa mbinu ama initiative hii nzuri ambayo imekuja nayo, maana kiukweli tumekuwa tukiwahubiria wananchi wetu masuala mazima ya utunzaji wa mazingira hasa katika vyanzo vya maji. Ukame unaonekana kabisa sasa hivi, mnaona tunapopambana na vumbi, miti ni michache, vumbi jingi kweli kweli, lakini mito inakauka. Wanaofanya mito ikauke ni sisi, lakini baadaye tunaisingizia nchi, tunasema mabadiliko ya tabia nchi. Nchi haibadiliki, wanaobadilika ni wanadamu, ndio wanafanya vitu visivyostahili kwenye vyanzo hivyo, na hatimaye basi maeneo hayo yanayotupatia maji yanakauka. Kwa hiyo serikali imekuja na njia nzuri, njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wale wananchi wetu ambao walikuwa wanategemea bonde hilo kwa maana ya maeneo ya malisho ama kilimo cha mboga mboga na kadhalika, na kwa namna hiyo vyanzo hivyo vinaharibika, wamekuja sasa na mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba wanatupatia ng'ombe wa maziwa, wanatupatia nyuki, wanatupatia ufugaji wa samaki na kadhalika, ili kuwa na shughuli mbadala wa kile tulichokuwa tumezoea kufanya. Huu ni upendo wa hali ya juu sana wa Mheshimiwa Rais wetu akishirikiana na serikali ya Malawi. Jambo hili tumeelezwa lilianzishwa na Mwalimu Nyerere.